A'udhu billahi min shaitani rajim. A'udhu billahi samil alim min shaitani rajim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi munshi'ul khalqa min adami. Thumma salatu al mukhtari fil qidami amin tadhakkuri jirani bidhi salami. Mazata zaman jara min muklatin bidami am habat rihu min tilqa'i qadhimatin wa umatha al barqu fi dhulma'i min 'azami. Ahyakum bi tahiyati al-islam wa tahiyati al-iman wa tahiyatu min 'indillahi rabbil alamin. Wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekezea za rehema mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni furaha kubwa kukutana tena baina yangu mimi na wewe mpenzi mtazamaji wa MasjidMtoro Online TV katika darasa zetu ambazo zimekuwa ni zenye mwendelezo na zimekuwa ni zenye kuwa na faida kubwa kwa watu sehemu mbalimbali. Kwa maana kipindi kilichopita tumeweza kumwelezea jini mahaba. Mada ilikuwa ni mahusiano ya kimapenzi baina ya mwanadamu na majini. Tukaelezea kuhusiana na majini mahaba, athari zao, mgawanyiko wao, na vipi wanaweza kuleta matatizo katika maisha yako, na vipi wanaweza kuleta athari katika uchumi wako, athari katika afya yako, athari katika jamii yako inayokuzunguka. Na alhamdulillah watu wengi wameweza kunufaika na ile darasa, na nimepata simu nyingi sana kutoka watu sehemu mbalimbali, wengine wakitaka ushauri, wengine wakitaka tiba, suluhisho la tatizo ambalo linawasumbua. Lakini siku ya leo tukasema tuendelee na darasa yetu, lakini siku ya leo tutaongelea zaidi kuhusiana na hasad ya kijicho. Kijicho imekuwa ni moja katika matatizo makubwa. Watu wengi sana wamekuwa wakihangaika, hawajui nini tatizo lao, wanahangaika hospitali kila siku. Wanaumwa maradhi ambayo hayajulikani, lakini kumbe hawajui ni hasadul ain, hasad ya kijicho ndio inasababisha matatizo hayo. Ni hipi hiyo hasad ya kijicho? Hasad tukiongelea kama hasad ni choyo. Hasad ni neno la Kiarabu, lakini tunaitafsiri kama choyo. Lakini choyo hiki si kama kile choyo cha kawaida kwamba ulimradi unamwonea mwenzako choyo amepata na wewe Mungu akujalie upate. La, hasad ni ile ambayo kutamani neema ya mwenzako imuondoke uipate wewe tu. Hiyo ndo hasad. Na hasad imegawanyika sehemu nyingi. Kuna hasadul ain, hasad ya kijicho, kuna hasadul lisani, hasad ya kutamka ya ulimi, na kuna hasadul qalb, hasad ya moyo, hasad ya kunungunika na kuumia rohoni. Kwa nini bwana Abedi ana TV kubwa kama MasjidMtoro TV ambayo inawapa faida watu wengi sana duniani, wanaponyika na shida na matatizo yao, wanaomba TV ife, wao wasipate chochote, watu waendelee kuumia. Lakini kwa uwezo wa Allah, insha Allah MasjidMtoro Online TV itaendelea kuwa juu biidhnillahi taala. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukiendelea katika mada yetu ya hasad, tumesema hasad imegawanyika katika sehemu tatu: hasadul ain, hasad ya kijicho, hasadul lisani, hasad ya ulimi, yani kwa kutamka, na kuna hasadul qalb, hasad ya moyo. Leo tutaanza kuelezea hasadul ain. Hasadul ain, yani hasad ya kijicho, imekuwa ni moja katika matatizo makubwa ambayo yamewasibu watu wengi sana bila wao kujijua. Wengine wamejua labda kuna watu wamewatupia majini, kuna wengine wanajua labda wana mauchawi milini mwao, wengine wanajua sijui wana maradhi gani, kumbe la, ni hasadi tu ya kijicho. Hasadi ya kijicho imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna hasadul ain wal hasad, yani hasad ya kijicho kwa kuhusudu, kwa kutaka, na kuna ain farah, yani kuna hii hasad ya kijicho lakini kwa kufurahi. Tukianza na ain hasad, yani kijicho cha kuhusudu kwa kutaka. Mathalan, unawezekana ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amekujalia umepata safari ya kuwa nje, na hili nimelikuta sana kwa wafanyakazi ambao wako Oman, wafanyakazi wako Qatar, wako Dubai, wamenitafuta sana, wanasumbuliwa sana na kitu kimoja. Wanasema wao kwanza wakilala ndoto za ajabu haziishi, wanaota wanapaa, wanaota wanakula, wanaota wanafanya mabalaa mbalimbali. Lakini pia jambo la pili linalowasumbua ni kwamba pesa zao hazikai. Mtu anafanya kazi miaka nenda miaka rudi, lakini anakamata mamilioni ya mapesa, lakini hizo pesa kwake hazina faida wala hazina baraka, hana chochote anachokipata, hana manufaa yoyote anayoyaona zaidi ya yeye hizo pesa kununulia mavitu, kutuma pesa huku Afrika, lakini hakuna faida ambayo yeye anayoipata. Jambo la tatu ni kuchukiwa na watu bila sababu. Hii ni athari ambayo pia inasababishwa na hasad ya kijicho.
Unaweza ukajikuta wewe watu wanakuchukia mtaani bila sababu, wengine wanakuita mwanga, wengine wanakuita mchawi, wengine wanakuambia wewe ni mtu wa namna fulani, kumbe si mtu wa namna hiyo, ili mradi tu ni kwamba kijicho wewe kimekusibu. Tayari kwamba umeamka asubuhi, unaanza kutoka kuelekea kazini kwako, lakini masha Allah Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni mtu wa kuvaa vizuri. Unatoka nje unawakuta majirani zako unawasalimia asalamu alaikum, lakini wao wanaitikia kwa kuchukia, wakikuangalia tu na vijicho vyao, wakikuona umependeza, wakikuona umevaa vizuri, tayari wanaanza kuumia, wanaanza kusema sasa. Wanatoka kwenye hasadul ain ambayo ndio ya kwanza wameona, baada ya hapo imepeleka kwenye moyo, moyo umechukia kuona kwa nini mtu fulani anapendeza, kwa nini mtu fulani kila siku yeye ana kazi, sisi tumekaa vibarazani tu. Wanaanza kutamka sasa, hasadul lisani inaingia hapo, unaanza kumsikia anaanza kusema watu wengine bana, wao kila siku wanavaa wao tu, lakini hawaangalii mtaani kuna watu wengine wana shida nguo, wao wanaenda kujinunulia manguo ya gharama, wanavaa, wanasahau kwamba wataziacha tu hizo hapa duniani bwana. Mwisho wa siku unaanza kujikuta unavaa vizuri, lakini huna nuru mbele ya mabosi wako, huna nuru mbele ya kazi yako, huna nuru katika biashara yako. Biashara yako ilianza vizuri, ulianza kwa vizuri, mwisho wa siku unajikuta unaporomoka siku baada ya siku. Hasadul ain imekufanyia wewe jambo moja baya sana katika maisha yako. Hiyo ni athari yake katika upande wa kiuchumi. Lakini hasadul ain pia inaweza kusababisha maradhi katika mwili. Mathalan, umefika hoteli, umeagiza chakula chako, wali samaki, wali kuku, mandi gamal, wewe umeagiza labda tuseme sijui chips na periperi, umeweka pale, unakaa unakula. Lakini kuna mtu mwingine yeye ameagiza ugali hapa pembeni na dagaa wake mchele, akikuangalia, watu wengine bwana kujifanya wana hela, wanakuja mahoteli wanakula mahela, mavyakula ya gharama sana bwana. Tayari anakuhusudu, unakula kile chakula, unarudi nyumbani kwako, unakaa hata siku mbili siku tatu, unahisi tumbo linaanza kukuuma, unahisi gesi inakujaa, unahisi vitu vinakuzunguka mwilini. Moja kwa moja hiyo ni hasadul ain, imeshafanya kazi yake. Na hasadul ain inaweza ikaleta maradhi, kwa sababu umezaa mtoto wako wewe, mashaallah, alikuwa na afya, lakini ghafla unakuta mtoto hali si mtoto kula tu, mtoto anakondeana. Mwisho wa siku anakuja kupata na maradhi yanayoitwa degedege. Haya maradhi mara nyingi pia husababishwa na hasadi ya kijicho. Lakini hii pia hasadul ain inawaharibia sana wanandoa na wachumba. Unaweza ukawa ulikuwa na mahusiano yako vizuri, wewe na mume wako, wewe na mchumba wako, mlikuwa mkikaa vizuri, mnapendana, mnafurahi, mnacheka, lakini baada ya watu kukiingiza hasad ya kijicho, mahusiano yanaanza kuharibika, hamsemi tena vizuri, hamcheki tena. Unashangaa mapenzi siku baada ya siku yanaporomoka na kuporomoka na kuporomoka. Mwisho wa siku jambo linaloishilia ni talaka. Lakini katika kipindi kilichopita tulielezea kuhusiana na swala zima la jini Umu Mulda ambaye yupo katika ukoo wa jini Mahaba, ambaye kazi yake yeye pia ni kuharibu watoto tumboni. Wapo watu wanawaharibia watoto wenu tumboni kwa vijicho, aina hasad, kijicho cha kuhusudu kwa kukusudia. Lakini pia tutaiangalia ain farah. Ain farah ni ipi? Ni kijicho cha kufurahi. Hivi umepata kuona kwamba wewe unafurahi lakini unahusudu? Kwa sababu tumeacha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukawa na mtoto wako masha Allah, amekuwa ni mwenye kufaulu sana darasani, anakuletea matokeo yake, masha Allah Abdul Karim, masha Allah Sheikh fulani, masha Allah nani, masha Allah nani, huyu mtu bana anafaulu vizuri sana. Lakini wapo wengine wanasahau kusema neno masha Allah. Anasema tu mwanangu mimi bingwa bwana, kwa kufaulu, anawapita watoto wote darasani. Kumbe pale unamhusudu mtoto wako kwa sababu hujasema neno masha Allah. Shetani ana uwezo wa kuingia hiyo sehemu kwa sababu hujatamka neno masha Allah. Lakini njia pekee ya kuizuia hasad isikupate wewe, iwe ni ain hasad, iwe ni ain farah, Ni kuzingatia kila kinachohitajika uweze kukifanya. Ukiwa unatoka nyumbani kwako, jitahidi usome dua. Ukiwa unaingia ndani kwako, jitahidi usome dua. Ukiwa unaanza kula, usisahau kusema neno bismillahir rahmanir rahim. Ukijiona wewe umesahau kusema neno hilo, basi kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ametambua, kwa sababu wama sumiya al-insanu illa bikathrati nisyan, hakuitwa mwanadamu isipokuwa ni mwingi wa kusahau. Wewe umesahau kusema neno bismillah kabla ya kula, basi unatakiwa useme bismillahi awwaluhu wa akhiruhu. Naanza kula kwa jina la Mwenyezi Mungu kutokea mwanzo nilipoanza mpaka mwisho. Ndio utakuta mtoto wako unamlisha vyakula vizuri, vyakula vya gharama, lakini mtoto wako haingii afya, damu anakuwa hana, mtoto amekauka, mtoto dhaifu muda wote, mtoto ni mwenye maradhi muda wote. Kijicho cha kuhusudu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, iyyakum minal hasadil ain, iogopeni hiyo hasad ya kijicho. Hasad ya kijicho ni mbaya sana. Hasad ya kijicho inaweza kuua. Hasad ya kijicho inaweza kuleta maradhi, maradhi ambayo utaenda hospitali na kwa waganga watakwambia huna kitu, lakini kumbe hasad ya kijicho ni kijicho kibaya sana. Athari yake ni kubwa katika maisha, yani uchumi, biashara, kazi. Lakini pia hasad ya kijicho inaweza kuharibu afya ya mwili wako, inaweza kusababisha mwili uwe unaumwa, haujui unaumwa nini, we muda wote unahisi maradhi tu. Hiyo ni hasad ya kijicho. Lakini vipi utaweza kuitibu hasad ya kijicho? Hasad ya kijicho inaweza kutibiwa na mambo mengi sana, madawa yako mengi, vipo vitu vingi vya kuweza kufanya, lakini baadhi tutavieleza hapa. Lakini kwa wale ambao watahisi wana adila, yani dalili hizi, basi wanitafute kwa namba zangu za WhatsApp hapo zinazopita, ama unipigie direct kwa namba zangu hapo ambazo ziko hapo, unieleze kwamba shekhe, mimi najisikia 1 2 3, shekhe, mimi naota hivi na hivi na hivi, hebu nisaidie ushauri. Yuko mama mmoja alikuja kutoka Uingereza. Huyo mama baada ya kufika akanielezea, shekhe, mimi mtoto wangu wallahi kusema la ukweli amekuwa hali, mtoto wangu mimi amekuwa afya yake ni mgogoro, mtoto wangu mimi shekhe ni 1 2 3, mtoto wangu shekhe mimi ni vile, mradi mtoto anaumwa hajulikani anaumwa nini. Mtoto amepelekwa mpaka India, wakati wanakuja Afrika walianza South Africa, wakaenda Nairobi Hospital, wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuhangaika na mambo ya dua. Basi wakasikia kuna kituo cha Sheikh Sharif Nabil kipo sehemu fulani, wacha tuende na sisi tukaombe dua. Wakaja wakaelezea, nikamwangalia yule mtoto nikamwambia, huyu mtoto umemhusudu wewe mama. Yule mama akakataa, akasema ninavyompenda mwanangu siwezi kumhusudu. Nikamwambia, wewe kuna kitu ulimsifia mwanao ukasahau kusema masha Allah. Kama huamini, hebu na wewe nakuelekeza, fanya hivi kwa mtoto wako uone faida yake. Kwa hakika utanitafuta, utanipigia simu, utaniambia shekhe, mwanangu tayari yuko salama, mwanangu tayari sasa hivi ufahamu wake darasani umerudi vizuri, mwanangu sasa hivi hivi. Na hata kama ni wewe mtu mzima, basi utajikuta mapenzi yanarudi tena kazini, nuru inarudi katika biashara. Chukua maji, weka kwenye beseni, kisha tia udhu, yale maji yaangukie kwenye beseni. Baada ya hapo soma Ikhlas 3, Kul a'udhu birabbil falaq 3, Kul a'udhu birabbin nas 3, Ayatul Kursi 3, Salu ala nabi mara 10. Baada ya hapo yapulize yale maji, kisha chukua mkogeshe mtoto wako, jiko kamwagie katika sehemu yako ya biashara. Kama umeihusudu we mwenyewe, biashara itafunguka. Kama umeihusudu wewe mwenyewe kusema mimi hapa tayari nishapaweza bwana, sasa hivi biashara ni yangu tu, hamna anayeuza zaidi ya mimi. Umesahau kutaja, kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo wayarzuqu man yasha'u bighairi hisab, amekuruzuku wewe bila idadi maalum, lakini ukajisahau kwamba ni Mwenyezi Mungu, ukaona ni ujanja wako, umejifunga wewe mwenyewe. Kwa moja kwa moja ukishafanya hivyo, utaenda kumwaga katika sehemu yako ya biashara, yani kwa kupiga deki, ama utajimwagia wewe mwenyewe, ama utamkosha mtoto wako. Kama umemhusudu mume wako, unaweza ukamkogesha maji yale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nuru, khair, baraka na neema utaiona katika nyumba yako, utaiona katika familia yako, utaona nafuu kubwa katika mwili wako. Maradhi ambayo yalikuwa yakikusumbua katika mwili wako yatakuwa ni yenye kupungua. Ndugu zangu watazamaji wa MasjidMtoro Online TV, katika kipindi chenu hichi pendwa ambacho nawaletea mimi mwenyewe Sheikh Sharif Nabil, basi nawarudia tena kuwaasa msisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili mradi waweze kupata faida hii. Lakini pia usisahau, ukijiona una dalili ya mambo kama haya, Usipuuzie. Una ndoto umeiota, usiipuuzie. Una jambo unalitilia mashakili katika biashara yako, katika mwili wako, usilipuuzie. Hebu nitafute moja kwa moja kupitia namba zangu za WhatsApp ama kupitia namba yangu ya kawaida, nieleze hiyo shida inayokusumbua, ili mradi naweza nikakupa hata ushauri, ushauri ambao unaweza kuwa ni tija kwako, ama kama jambo lako litakuwa ni zito linahitaji tiba, hapo nitakueleza taratibu, ili mradi tuweze kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mganga mkubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo ambaye anasema wayunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lilmu'minin. Ameiteremsha hii Qur'ani ili mradi iwe ni shifaa na rahma, ili iwe ni shifaa na rahma, iwe ni rahma kwetu, ituhurumie sisi, lakini pia ituponye kwa shida, kwa matatizo na uzito ambao tunao katika mili yetu, uzito ambao tunao katika biashara zetu, uzito ambao tunao katika makazi zetu, uzito ambao tunao katika vipato vyetu. Allah atusahilishie, Allah atufungulie milango ya kheri, Allah atufungulie milango ya baraka, Allah atufungulie milango ya neema, tuweze kuona nguvu zetu faida yake iko wapi, kuliko wale wabaya mahasid, wenye vijicho ambao wanatuharibia, wanaotutupia majini, wanaotuwekea uchawi, wanaotufanyia mabalaa mbalimbali, ili mradi sisi tusiendelee, lakini kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.